Kisa leo kinatuma hapa Kiliba kunaharibika na maji kweli ni mto Kiliba.
Ndio.
Na mto Kiliba inakuwa na muda mrefu sana hawakuichimba tena ama kuisafisha.
Ndio.
Na ndio sababu leo inapatikana kuharibisha hii jiji la Kiliba. Ningeomba kabisa kwa wakuu viongozi wa serikali watupiganishie sana juu ya kumchimba huyu mtoni Kiliba. Hakuna ingine msaada ya ajabu watatusaidia isipokuwa kutusaidia tu kuchimba hii jiji mto Kiliba tu.
Ndiyo, na tumekukuta hapa wakati vitu vyote viko nje. Saizi makazi yako ni wapi?
Hivi sina hata makao wala sina kazi ya kufanya kwa sababu sina amani.
Unaweza kujitambulisha kwa majina?
Mie naitwa kwa Bahati Josephine. Niko mjane, sina mbele sina nyuma.
Ndiyo.
Niko nalala hapa nje. Niko nalala hapa nje bunakucha.
Ndiyo.
Tena bunaingia bunakucha. Niko nalala nje. Niko tuko tunalala yulu ya mai. Nyumba kutiti kuanguka, kiwanja kutitia, bimeme migulu inatukatika na vilonda. Hiyo mai kwa mosumu huko na ifunyanga mo nasikia iko saa moto. Hiyo moto na kwa chikuta wewe wote huko naenda unababuka chini ya migulu.
Jina yangu Minye Kusanganyi. Nimeishi pale Palondoni, maji ilituingilia, katubomolea nyumba yote iko chini hivi. Ndio tukakimbilia mpaka pale ku Sikreri panaita Klebe. Ndio kwenye tuko saa hizi. Lakini mpaka saa hizi tuko nje, mlango yote walifunga, batufungulia hata.
Mulipima kuona wahusika wa nyumba hili na wakawaima funguo?
Ndio sasa fika hapa wakasema kama funguo mkuu wa njoo uko nayo kula, lakini na mkuu hatuyaona. Polisi ndio alifika hapa asubuhi akakia tuangalia bafungulie, tukasema bado hawatufungulia, tungali tu hapa. Na akarudia yake akaenda kufanya lolote lile.
Na mpaka sasa mko nje, mnaishi hai mkiwa mko nje?
Tuko tunapita kudirisha, tunaingia ndani, tunalala. Na saa kutoka tunatokea pale kudirisha tunekala sasa nje tu.
Na mnaweza mkawa familia kama ngapi hapa?
Kwa familia tatu kwanza hapa size. Tunaambia serikali tusaidie tu. Sasa vile kuna namna ya kujenga tena msaada, tutaangalia kama tutapata tena nafasi tena ya kutia tena vichwa ndani ya nyumba zetu. Ya hivyo.
Ndio.
Naitwa kwa majina Kinyama Biemba Loizi.
Ndiyo.
Nipo mkaaji wa hapa Kiliba, Ondesi, Avenue Londoni.
Ndiyo.
Kwa mafuriko tulipata tangu siku ya tatu, ajali tulipata ya maji tangu siku ya tatu usiku na saa 7 ya usiku.
Ndiyo.
Maji ilitufunika na kubomola manyumba mpaka hivi tuko nje saa ndege na vitu na batoto na vitu vimwa bilienda.
Ndiyo.
Hatuna la kusema. Me wakubwa wa viongozi wangefika waangalie ajali tuko na watukimbilie kabisa, watusogelee, kwani tunateswa hivi.
Ndiyo.
Maji hatujue kuiko natokea, bakiwe batufanyie msaada, wao batume kiza tiniko Akiangalia hii nani mambo tunafurikwa kwa sababu tunalalamika kila mara kwa amka tujenge, hatupate hata suluhisho hata moja.
Ndiyo.
Ni maire de la ville, ni commissaire de zone, hatuna hata msaada hata moja. Bakie batuangalie, batume hata kiza tiniko au Andre ya dunia afika tuangalie kusudi hakikishe magumu tuko nayo. Tuko nje hivi, tuko nalala nje, tunashinda nje, hatujui twende wapi.
Na mama, kwa upande wako pia unaweza ukawa na neno gani?
Neno yenyewe niko na watu na tunateswa. Tuko na bakubwa habadukumbuke. Mai ilishaingia mara 4 humu Dondoni. Nyumba ilianguka ya kwanza tukajenga. Ya pili hii nayo inaanguka. Batusaidie tu, batusaidie bakuwa tuchungulia baangalie vitu tunateswa. Ha, tuko yulo ya mai tu hivi yo kwenye tuko. Mavitu vyo vilisemka, hatuna shida ya mavitu. Tuko na shida tu, batuangalie tu, batusaidie. Ndio wenye tunalia vile.
Na hii ni siku ya pili katika janga hili ambalo limejitokeza. Hatujajua siku kwenda rudi itabomoka nyumba ngapi, lakini kwa sasa ni zaidi ya 300. Na vile vile umefuata interview nzima, watu kuendelea kulaumu na kuhitaji msaada kutoka katika serikali ya kwamba iwasaidie katika janga hili, kwamba hawana makazi ya kukaa, hawana chakula, kwa hiyo wanaishi kama ndege tu, kama popo, watu kulala nje. Nafikiri hii sio hali nzuri. Vile kwa mtu mwenye moyo mwema anaweza akasaidia kufatana na kitu ambacho anaendelea kukishuhudia kupitia channel yetu ya Isopo TV. Na kitu ambacho kimeendelea kusababisha haya maafa, haya mafuriko ni mto Kiliba ambao unaendelea kubomoa siku baada ya siku, na kile kibomoa basi matokeo ni kama haya ambayo umeyaona. Jambo la kushukuru ni kuwa japokuwa nyumba kubomoka na kila kitu kuharibika, lakini hamkutokea kifo yoyote ya binadamu. Hilo ni jambo la kushukuru. Mimi ni Felix Chabwini na niko na mwenzangu Claude Muganza.